Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole, ameweza kumvaa Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara kama kawaida yake.
Kama kawaida. Yaani huu wimbo huu inabidi sijui atoe mtu mwingine ngoma kali ili upepo wa Diamond upungue, maana Juma Lokole atamwandama sana mshikaji.
Harmonize
Juma Lokole amemvaa, amemshikilia kwenye koo hivi, yani amwachii. Ni hatari, ameng'ang'ania mpaka anataka hadi kalie kalie ndo ataamini kwamba huyu jamaa ni hatari.
ameng'ang'ania. Hiyo ni movie, hiyo ni movie ile intro huba ambao ntang'ang'ania mpaka kale ka tang'ang'ania kolomelo lake mpaka kale kajitu ka mwisho nisikanga.
Ni huba ile mpaka kale kananika kwa maana amepasuka. Kwa Juma Lokole la Harmonize kamng'ang'ania sana kiukweli.
Kwa maana yake Juma Lokole atang'ang'ania kolomelo la Harmonize.
Na kwa sababu yani yote kwa sababu ya hii ngoma ya nani ya Diamond.
Diamond.
Unajua malengo ya nani ya Samuel Skene yakawa ni kweli eh? Ile malengo ya wiki milioni 10.
Ile sasa na milioni ngapi?
Milioni 4 karibia inaelekea na 200,000. Maana ya one day.
One day.
Kwa maana yake malengo yao yanaweza yakatimia kweli. Kwa ni ngoma fulani ambayo ina speed.
Hey.
Ina speed sana. Kwa maana yake kama kweli masaa haijafikisha siku mbili ina afu ipo hivyo. Leo inakamilisha siku mbili soon. Baada ya masaa kadhaa tu hapo mbele inakamilisha. Sasa ikiendelea hivi kwa speed ndani ya siku 5 zilizobaki hapo mbele, kwa inaweza kukamilisha hata milioni 10 au zikafika kabla.
Itakuwa ni ya moto sana. Yeah.
Kama watu wana moto. Unajua mimi nikwambia jana kipindi tunaongea ilikuwa ina views kwa sababu nikwambia usiku bana kuna nchi zingine kwa Asiba amelala. Usiku tunaweza kuamka asubuhi imeshapiga hata milioni 4 na kweli tumeamka asubuhi ina milioni 4. Kwa maana yake usiku wale watu ambao wanakuwa wamelala wanaamka, wanaanza kazi.
Wanaamka, wanaanza nao tena.
Kwa hiyo ni hatari sana.
Wakilala sisi tunaamka.
Sisi tunaamka, tunaanza nayo. Kwa hiyo ngoma inakuta imetembea sana na Juma Lokole ndo anaitumia kama fimbo kwa Harmonize.
Sasa hapa amemposti mdada fulani hivi alikuwa anaicheza hiyo ngoma, si unajua sasa hivi ndo ngoma ya wadada.
Yeah, sana.
Akaandika kwamba watoto wazuri hawataki stress na Disemba. Watoto wazuri hawataki stress na Disemba.
Hawataki stress na December.
Anasema kwamba kama hii ni mwendo wa bata tu. Anasema kwamba enjoy mama. Ka Kijeba anaona dunia imemlemea.
Jeba mbona ndo nani Harmonize?
Harmonize.
Ba, hatari sana.
Anasema Kijeba anaona dunia imemlemea. Mdomo koma.
Mdomo wangu nyamanza.
Koma, akafyonza. Unataka kushindana na waliokutaili? Utawezea wapi?
Jamani, Juma Lokole na walo kufanya usafi.
Unataka kushindana waliokutaili?
Utawezea wapi?
Kwa Diamond alimtaili Harmonize.
Jamani. Mambo ni mazito ndugu yangu. Nashinda la kuongea mimi. Ila Juma Lokole nakwambia mdomo koma.
Unaona aibu.
Kwamba Kijeba kule dunia anaona kama vile imemlemea. Jamani.
Lakini Harmonize alisema tukubali tukatae, hakuna ngoma kali.
Hakuna ngoma kali kuzidi Ushamba. Kwa Ushamba ndo ngoma yake. Aliposikia Diamond atoa kutoa ngoma na Kofi. Kwa anasema yeye mwenyewe alisema kwamba hivi nilikuwa nataka nitoe ngoma nyingine lakini nimeona hapana.
Nisipoteze nguvu zangu.
Siwezi kapoteza nguvu zangu za bure kutoa ngoma nyingine wakati Ushamba bado ni ngoma ya moto kwa mwezi ule ambao ametoa Novemba. Kwa maana Diamond pia akatoa Novemba. Kwa maana yake mpaka kufunga mwaka itakuwa ndo ngoma kali Ushamba. Yeye alisema vile. Lakini Mondi kaja kutoa si kwa kama nilivyosema Harmonize siku hizi ngoma kali inapimwa kwa njia ya YouTube. Basi hapa anaweza kama inapimwa kwa njia ya YouTube basi hii inaweza kuwa ni kali sasa. Kama Harmonize mwenyewe alikaza ujumbe mrefu zile za kwamba siku hizi bana ngoma inayotembea sana YouTube ndio inaonekana ni ngoma kali. Basi Diamond anaweza kuwa kumbe ni kali. Kama siku moja ameweza kukamilisha ana milioni 4. Basi jamani moto.
Maana kadi ile ngoma ya ushamba mpitwa.
Ya asili kwa ina ngapi?
Hebu ngoja niangalie hapa hivi ngoma ya ushamba.
Sio kama imeshatembea ile.
Ushamba.
Ushamba Harmonize.
Ushamba. Ushamba by Harmonize hapa tunaambiwa ina 3 weeks milioni
Alafu huyu jamaa yeye pointi 2.
4.2. Wakati Diamond ana one day milioni 4 point
Alafu pointi 2. Ni hatari.
zimegongana zote hapo.
Alafu hapa na siku moja. Huyu hapa na 2 weeks.
Ana 3 weeks.
Si I say ni hatari.
Ni changamoto.
Lakini hata Ushamba imetembea
Imetembea, lakini imetembea of course. Lakini sasa kumbe hii hapa kama ina one day alafu na milioni 2 milioni 4.2, alafu hapa ana 3 weeks ana milioni 4 point, wamelingana yani.
milioni 4.
Basi Mondi katembea sana. Lazima tukubali katembea sana. Ndio maana Juma Lokole anazidi kumpiga vijembe. Vijembe vya hatari. Hatari muziki huu wa Bongo.
Sasa Juma Lokole baada ya kuandika hivyo, naona comment hapa za watu hapa ni nyingi sana. Kama huyu hapa anasema kwamba mbona mi huniposti Juma? Sijui ni nani huyu na anataka.
Na yeye huenda kashacheza.
Amecheza na yeye.
Naye kacheza hiyo ngoma kwa anataka postiwe na Juma Lokole. Watu ni kumbe ni fahari kupostiwa kwenye page kubwa.
Yeah. Si unajulikana?
Ni kama ni postiwa kwenye page. Unataka sasa anakutagi sasa.
Kumbe watu wengi wanataka ustar,
Wengi sana ndugu yangu star yani wengi mno. Kujulikana.
kwamba nataka nijulikane.
Na mimi nijulikane nishapostiwa na Juma Lokole. Sasa anapompost kidogo kishamtag ndo kidogo kama boosting. Lakini hivyo watu wanacheza, inakuwa tu kawaida. Tutaaminije kama ni wewe? Inabidi tu wakutag, unaomba tag.
Huyu hapa anasema kwamba unataka kushindana na waliokutairi na kukuosha maji uwezi, na kukuonesha mji uwezi. Kwa sasa kwamba nashangaa zangu mie sio maana gani? Kwa sasa kwamba nguo kama anapaa ise. Kwa sasa kwamba ukumbuke Juma uko na lipsi. Kwa sasa kwamba yani huku TikTok hapatoshi, ni chibu tu.
Kwa watu ni ye.
Pepe eti pepe
Mama Dangote. Kwa sasa hivi ndo kitu kikubwa ambacho kinaonekana sana na kinaongelewa sana huko TikTok, mtandao tofauti tofauti, ni moto sana.
TikTok.
Watu wameelewa ngoma. Kwa hiyo msanii kama msanii lazima ajivunie, ajisikie fahari na faraja.
Kweli. Kweli.
Wakiona hivyo kila mtu anamkubali, kila mtu lazima useme kwamba kweli nimefanya kitu ambacho ni hit song.
Sasa kwamba I like her mini skirt. Unajua mdada amevaa kimini fulani hivi.
Yeye mdada fulani afu anacheza bana, mdada anajua.
Anajua.
Anacheza bana fresh.
Au mwingine sasa kwamba ile nyie uongo mbaya. Mondi hata atoe mavi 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 mavi. Linakuwa kojo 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 na lina hiti.
Inakuwa ni bonge la song. Inakuwa ni ngoma kali.
Anasema uongo mbaya. Mondi hata na anasema kwamba ni Mondi na Alikiba tu ndo.
Ni huyo huyo Juma Lokole.
Okay.
Juma Lokole ndo alisema kwamba hata nani Alikiba na Diamond wakitoa ngoma hata mabata madogo madogo anaogelea, basi ngoma itatembea.
Itakuwa hit song.
Itakuwa ni hit song. Kwa hiyo ukiona hivyo mtu amekubalika hivyo, atakujivunie, ujikubali.
Sasa hapa anasema kwamba Mondi hata kama akitoa ngoma ya mavi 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 mavi. Yani mambo ni pambe tu. Kwa sababu kwamba anasubiri video yako Simba akuposti. Alafu akamtagi pale Shubi. Okay, huyu hapa naona
Na yeye kacheza labda.
anasema kwamba anasubiri video yake Simba amposti. Naona naye labda anamuomba acheze ili apostiwe.
Acheze. Okay. Ili apostiwe na Mondi.
Kwa mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Mchaga huyu mdada huyo. Kwa sababu kwamba wewe jamani kiboko. Kwa sababu kwamba awote, kwa sababu kwamba awe hii nyimbo ni moto. Kwa sababu kwamba balaa balaani. Kwa sababu kwamba ila Juma, kwa sababu kwamba kaa Juma sijui maneno unayapataga wapi wewe jamaa. Kwa sababu kwamba wewe twende DM kwanza hivyo. Kwa sababu kwamba kijeba njoo huku uone. Hizo ni baadhi ya comment za watu.
Za watu wanashusha maoni yao.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily.